Karibu kwa story na updates kutokea Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Wakati tukiwa tunasherehekea sikukuu ya Christmas, moja kati ya story kubwa kutoka kule jijini Arusha ni mwanamke aliyetambuliwa kwa majina ya Mary Richard Mushi, mkazi wa kijiji cha Kilinga wilayani Arumeru mkoani Arusha, ameuawa kwa kupigwa na shoka siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2019 majira ya mchana na mwanaume aliyekuwa akiishi naye ambaye amefahamika kwa majina ya Moses Latiaeli Palanjo alimaarufu kama Moses Lebaba, anayejishughulisha na nyimbo za Injili. Tukio hili limetokea ikiwa ni wiki tatu tangu marehemu aanze kuishi na mtuhumiwa kama mke na mume, ambapo baba wa mtuhumiwa mzee Latiaeli Samson Palanjo amesema hapakuwa na ugomvi wowote na walitegemea kusherehekea siku ya Christmas vizuri mara baada ya Mary kuwapikia chai na kisha kuendelea na shughuli za kawaida mpaka mauti ilipomfika kwa kupigwa na shoka chumbani kwake. Mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro, ambaye alifika katika eneo la tukio muda mchache baada ya tukio, mbali na kutoa pole kwa wananchi wa kijiji cha Kilinga, amesema tayari vyombo vya usalama vimeanza msako mkali wa kumtafuta mtuhumiwa na kuwataka wananchi kuwa watulivu na kuviachia vyombo vya usalama kufanya kazi yake, na kuwataka wananchi wenye kujua taarifa za alipokimbilia mtuhumiwa wasaidiane na vyombo vya usalama. Hiyo ni moja ya updates ambayo imetokea kipindi hiki cha kusherehekea sikukuu ya Christmas ambayo imegusa mioyo ya watu wengi. Usikae mbali na Uhondo TV kwa updates na taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.